Sisi kweli lilipata taarifa ya kuwepo kwa wizi kupitia kampuni ya mabasi yaendao mwendo kasi maarufu kama UDART, na baada ya kupata tulianza upelelezi mara moja. Washtakiwa wamekamatwa na kuhojiwa. Wapo wachache ambao wamepata dhamana kutokana na ushiriki wao kuwa wa mbali, lakini wapo vinara ambao bado tunawashikilia, wako ndani. Tunakamilisha taratibu za upelelezi na kisha tutawafikisha mahakamani. Na katika hilo niendelee pia kutoa onyo kama nilivyofanya sehemu nyingine. Shirika hili ni la Kitanzania, lakini pia ni mradi ambao umekuwa wa kupigiwa mfano kimataifa. Yapo mataifa ambayo yamekuja kujifunza Tanzania namna gani mradi huu umekuwa na manufaa makubwa katika kupunguza foleni mjini, lakini katika kuwasaidia wananchi wanaokaa Dar es Salaam kufika kazini mapema, lakini wanapomaliza shughuli za kazi kurudi manyumbani na kufika mapema. Kitendo cha hujuma hizi zinazofanyika za kwenda kutafuta tiketi ambazo ni feki zinaingizwa kwenye mfumo, mapato yanayopatikana yanakuwa ni ya kuweka mfukoni, wanafaidi hao wezi wanaoendelea kujinufaisha kupitia tiketi hizo ambazo kimsingi si za shirika. Nitoe onyo kwao, waache mara moja kujihusisha na vitendo hivi vya wizi, kwa sababu kufanya hivyo kwanza ni hujuma. Kimsingi wanatakiwa kwenda na uhujumu uchumi, wanahujumu miundombinu hiyo, lakini wanahujumu mapato, lakini lengo lao ni kutaka mradi huu uanguke kwa faida ya kwao binafsi. Kama wametumwa na watu, wafikie mahali wajue kwamba mkono wa sheria hautakuwa na huruma juu yao. Mradi huu ambao unaitangaza Tanzania, unaitangaza Dar es Salaam, unatakiwa kuenziwa na kulelewa. Lakini pia kwa wale ambao ni waajiri, wanaoajiri watu hao wafanye vetting, wafuatilie watu wanaoajiliwa ili waingie watu ambao wana integrity, watu ambao ni waaminifu na waadilifu, ili wasije wakatumiwa na watu wengine katika kujaribu kufifisha juhudi nzuri za mradi huu ambao kimsingi ni wa kupigiwa mfano. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawashughulikia na tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Labda kamanda, hapo hapo, wangapi mpaka sasa hivi wanashikiliwa?
Nisipokosea wanaweza kuwa 8. Sipokosea wako 8. Wale ni viongozi waliokuwa na coordinate wizi huo.
Pamoja na waliopewa dhamana.
Hao ni wale walioko ndani. Walifikia 26. Fikia 26. Mbele ya sheria kuna kigogo. Wala sisi hatusemi ni kigogo, ni mhalifu tu na anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. No one is above the law. Yeyote anayetenda kosa atapata zile consequences za kosa lililofanya.